Young Africans ya kina Aziz Ki nani walivyokuwa wamechanganyikana kina Pacome, ukija kuiangalia na Young Africans hii ya kina Buba Jermaine, ya kina Allan Okello, kaka, narudia tena kuambia hii Young Africans haina ubora kama Young Africans ya miaka 4 iliyopita, na ndio maana nasemaje, Young Africans kuendelea kuchukua ubingwa hivi sasa kwenye ligi yetu ni udhaifu wa Simba, Azam na timu zingine ambazo kiuhalisia zimeshindwa kuwa challenge Young Africans. Ukiangalia quality waliokuwa nayo hivi sasa na kuhakikishia hawana hiyo quality ya kuweza kucompete kwenye hiyo level ya kuwaacha hao wengine mbali. Sibula vizuri. Tuongee ukweli. Leo amekosekana Pacome Zouzoua. Kuna muda timu unaiona ina struggle kwenda mbele. Yaani inahitaji mchezaji yule ambaye ana uwezo binafsi. Tuongee ukweli. Max Nzengeli ambaye ndio roho ya timu leo hii alipokamatwa timu ilishindwa kabisa kufanya chochote. Huu ni ukweli ambao mashabiki wa Yanga hawapendi kuusikia, lakini inabidi tuwaambie ili tuwatibu, wakubali wakatae, ndio ukweli. Sibula vizuri, ili Engineer Hersi akikaa pamoja na uongozi wake wajue kabisa kuna haja ya kuongeza quality kwenye nini, kwenye kikosi. Sibula vizuri. Lakini kama haitoshi, mwalimu anaenda kufanya game observation second half, wanaingia Young Africans substitutions ni Allan Okello na Buba Jermaine. Allan Okello na Buba Jermaine walivyoingia bado game ilikuwa flat. Hakukuwa na mabadiliko ambayo yalikuwa yanaenda kuuliza maswali moja kwa moja magumu Simba Sports Club. Mara nyingi tumekuwa tukisikia comments za wachambuzi wakisema kwamba second half Simba ndio wanakata moto. Lakini leo nakuhakikishia second half Simba Sports Club ndio alikuwa anaenda kumwangamiza Young Africans.
Kile kipindi cha kwanza.
Kile kwanza, acha tu kipindi cha kwanza. Hata kipindi cha pili Simba alikuwa anaenda kumwangamiza Young Africans. Kwa sababu hicho kipindi cha pili Simba ndio amefunga goli likakataliwa. Hicho kipindi cha pili Simba ndio ametengeneza nafasi karibia tatu wamezikosa. Hicho kipindi cha pili Simba Sports Club amepiga kichwa Rushine De Reuck kikaenda kikagonga mwamba. Sio vizuri. So kwangu mimi kiukweli ukiangalia quality ya mchezaji mmoja mmoja Young Africans imepungua kwa kiasi kikubwa tofauti na hii miaka 4 walopata mafanikio. Kitu ambacho kwangu mimi kama wasipowahi mapema kutafuta hao wachezaji wenye quality pengine utawala wao unaenda kuanguka.
Nini kimebadilika kwa upande wako dabi ya leo pengine na dabi zilizopita ambazo Simba alipoteza kwa mara sita mfululizo?
Young Africans wamezidiwa ubora na Simba leo. Hakuna kilichobadilika zaidi ya Young Africans kuzidiwa ubora na Simba kwenye kila eneo. Kila kitu Young Africans wamezidiwa leo. Ambacho kijabadilika ni Simba kuendelea kuumizwa na waamuzi. Sio vizuri eh? Kama dabi zilizopita waamuzi walikuwa wanaumiza Simba Sports Club hawakuweza kupata matokeo mazuri. Ndivyo ambavyo ilivyokuwa leo. Simba pia wameumizwa na mwamuzi Kasim Mpanga, wameshindwa kupata matokeo mazuri. Lakini ukiniambia kitu gani kikubwa kimebadilika ndani ya uwanja, Simba Sports Club wanaonekana kuwa na quality, ubora zaidi na wamecheza vizuri zaidi kuliko Young Africans.